Chama iliyoketi juzi Dar es Salaam ilitokana na msiba uliotokea ghafla. Mkutano huo tumeuahirisha na tunaomba radhi kwa hilo, lakini sasa tunakuja kuzungumzia swala la msiba kama ambavyo mmetutama salamu zetu na za pole. Mkurugenzi wa Itifaki, Uenezi, Mawasiliano na Mambo ya Nje, Mheshimiwa John Mrema atazungumza juu ya swala la msiba kwa muda huu. Karibu mkurugenzi.
Habarini ya leo. Kwanza tunatoa salamu za pole kwa familia ya Rais mstaafu Benjamin William Mkapa. Tunatoa salamu za pole kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Tunatoa salamu za pole kwa Watanzania wote kwa kuondokewa na Rais mstaafu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Kwa niaba ya chama ningependa kuzungumza mambo machache yafuatayo. Moja, Mzee Mkapa ameacha maandishi ambayo yanaishi. Ameandika kitabu chake, na tungetaka watawala wazingatie mambo yafuatayo. Moja, Mzee Mkapa mwaka jana kwenye kitabu chake ameandika kwamba kuna haja ya kuwa na tume huru ya uchaguzi. Kama watawala wanataka kuenzi maisha yake na kuenzi wosia wake, wakatekeleze hilo sasa, kwa sababu aliandika kwamba nchi hii ina uhitaji wa tume huru ya uchaguzi. Na tunaingia kwenye uchaguzi, alikuwa na maono yake. Jambo la pili ambalo tungependa watawala walizingatie kama wosia wake, Mzee Mkapa aliasisi kitu kinaitwa diplomasia ya uchumi. Wote mnakumbuka. Nchi yetu tumerudi nyuma kwenye upande wa diplomasia. Viongozi wetu hawafanyi ile diplomasia aliyofanya Mwalimu Nyerere, diplomasia aliyofanya Mzee Mwinyi, diplomasia aliyofanya Mzee Mkapa. Kwa hiyo kama wanataka kumuenzi, kuna haja ya kuenzi diplomasia, mahusiano. Viongozi wetu watoke wazungumze na viongozi wengine. Sisi sio kijiji, sisi ni sehemu ya dunia. Eneo la tatu ambalo ni wosia wa Mzee Mkapa, na tungependa viongozi wetu wajifunze kwamba Mzee Mkapa alijutia mauaji yaliyofanyika Zanzibar mwaka 2001 akiwa kama rais, na amejutia majuto hayo yakawe funzo kwa sisi wote viongozi wa taifa hili kwamba kuna maisha baada ya kutoka madarakani. Na viongozi wetu wakajifunze kwamba Mzee Mkapa mwaka jana tu, mwaka mmoja kabla hajafariki, kwenye kitabu chake aliandika na alisema kwamba kwenye utawala wake kitu kinachomtesa, kitu kinachomuumiza ni kuhusu mauaji yaliyofanyika Zanzibar, damu iliyomwagika kule Zanzibar, akawa anaijutia. Kwa hiyo viongozi wote tujue kwamba kuna maisha baada ya kutoka madarakani. Tusifanye mambo alafu baadaye tuje tujute. Tufanye mambo mema kwa wananchi wetu. Na mwisho ni kuhusu Mzee Mkapa alikuwa tayari kuchukua mambo mema hata kutoka kwa vyama vya upinzani. Na nitawakumbusha Watanzania kwamba Mzee Mkapa aliondoa kodi iliyokuwa inaitwa kodi ya kichwa, kama mnakumbuka. Hii ilikuwa sera ya Chadema, na tuliposhinda halmashauri ya Karatu tulianza kuitekeleza kule Karatu. Tukafuta kodi ile ya kichwa ambayo wananchi walikuwa wanasumbuliwa sana. Kwa hiyo iwe funzo kwa watawala wetu wa sasa na wajao kwamba kuchukua mambo mema kwa manufaa ya wananchi wetu ni jambo zuri na ni somo ambalo Mzee Mkapa ametuachia kama taifa. Kwa hiyo kwa kifupi sana, hayo ndio mambo ambayo tungependa kuyasema kwa niaba ya chama kuhusu msiba huu mkubwa wa taifa letu. Na kama Watanzania, na sisi Chadema tutaendelea kuomboleza na kufurahia maisha ya Mzee Mkapa, lakini tukikumbuka haya mambo manne ambayo ameyaacha kama wosia kwa taifa letu. Chama ni sehemu ya Watanzania, na ndio maelekezo tumetoa kwa watu wetu kwamba bendera zetu angalau zishuke nusu mlingoti kwa ajili ya kuomboleza msiba huu ambao umelikumba taifa letu.
Pamoja na kwamba alikuwa rais wa Chama cha Mapinduzi, lakini alikuwa rais wa Watanzania wote. Kwa hiyo na sisi ni sehemu ya Watanzania na tunaendelea kuomboleza kama Watanzania wengine wote wanavyoendelea kuomboleza.